Nitamlipa tu ile 500,000 yake. Kwani anadai hela ndefu basi kama sio 500,000 tu. Ni 500,000 tu, sasa mimi naweza nikashindwa kumlipa 500,000. Ah, wewe si anachukulia poa watu. Anachukulia poa. Sisi tutamuonyesha afu atajua kazi watoto wa mjini. Ai, sisi tunamlipa 500,000 yake kwa sababu ni pesa madafu tu hizo. Ah, si wasaka noti. Kwa staili yoyote lazima zipatikane. Haina noma, haina noma. Mimi nataka nimzime kelele zake yule. Hapo atajua kama mimi mkulungwa. Haina noma. Basi sawa, itakavyoendelea kuwa nitakujuza mwanangu. Bali ila sitaki tukelele za yule dogo. Nataka nimtie hela yake chap tumalizane. Haina shida.
Sasa leo baba, leo utaniambia na kwamba hivi leo utatoa kodi yangu, umesikia? Sikuogopi na sieni, sikuogopi na haya manyama nyama yako, haya ni manyama, tumesikia? Unaongea hapo michongo ya hela. Sijui sitaki ile liugomvi la nani huyu hela yake tunampa first, ila kwangu unanizungusha miezi 6 baba, hii hujanipa hela yangu. Ile nyumba unafikia baba yako au unafikiri nyumba ya msaada mimi niliandikaga msaada pale? Ile nyumba sio ya babako. Yaani ukitaka kukaa bure, mwambie babako ajenge, sawa? Nakwambia hivi leo baba utanipa hela yangu. Hivi unanijua unanisikia? Nakwambia mimi ndio Dolo, utanitajia jina langu la mwisho, chimbuko langu. Sasa baba utanieleza leo. Nakwambia hivi nataka hela yangu. Ile nyumba ile mimi babangu hajaniachia, nije nikupe wewe ukae bure mule. Ufuge fuge mindevu yako mule. Umenisikia? Kila kitu wewe baba, yani kila kitu fanywe bure. Chooni unaenda bure. Yaani utoe hela cho. Maji unachota bure. Yaani kila kitu bure. Na chumba bure baba. Hey, utanieleza babangu. Yaani utanieleza. Kile chumba mimi sijatoa cha msaada. Umesikia? Wala yaani hivi kwanza yaani nishaga kwambia kama umeshindwa kazi tangia mwezi wa kwanza nikwambia kama una kodi toka. Kuna wapangaji wengi sana baba, yaani wananifuata, wanataka kile chumba. Ila mimi kwa ustaarabu wangu wewe nilikuacha nikakwambia nikuvumilie, lakini mtu mwenyewe uvumiliki. Nataka hela yangu. Hivi unanijua unanisikia? Au unafikiri mimi nilikuwa nakuogopa? Usinishike baba, samahani. Umenisikia? Yaani mwanaume mzima unatembea baba, unanyata. Mwenyewe ukitembea mtu anasema ni una Sasa baba nakwambia nataka sikuogopi mwenzako. Mimi nishafanya kule Timbwili yaani nilikutana na mabouncer sawa. Yaani wewe cha mtoto unafikiri nakuogopa? Nilikutana na mabouncer hawataki kutoa kodi.
Sasa dadangu.
Baba niliwafanyia Timbwili baba kubwa baba, na wakatoa hela. Sasa wewe mwenyewe ni wewe mtu mmoja unishindwe ni?
Sasa kwani mimi nimesema hela yako sikupi, lakini mimi sinakwambia bado sasa sijakaa poa.
Haujakaa poa. Hiyo mipango hiyo kwenye simu hivyo.
Mipango sio matumizi ya dadangu.
Sasa nakwambia utanipa. Utanipa hela yangu baba, sikuogopi na kifua chako tu kafikiri mimi mwanamke. Mimi mwenyewe baba na kifua baba. Yaani usifikiri eti mimi mwanaume kwa nini mwanamke atanifanyia baba hivi moto wangu hujui. Yaani leo nitakuwashia moto. Yaani mimi mguu wako, mguu wangu unatoka. Yaani unapiga tu na mimi napiga tu. Yaani nataka hela yangu. Wewe, ile nyumba ile ulifikiri mimi nimekujengea wewe, nimepewa kile chumba nije nikuwekee. Kaka nataka hela yangu. Umenisikia vizuri? Wewe ulijua timbuli langu wewe.
Dada.
Yaani wewe kumbe hujasikia moto wangu.
Dada. Kwa unadai kodi ya miezi mingapi?
Miezi 6.
Kodi ya miezi 6. Sawa, kwa hiyo kodi ya miezi 6 ndio unataka kunifukuza, si ndio?
Sio kama nataka kukufukuza. Tatizo kakaangu umezidi usumbufu.
Ndio naomba uniambie kwa unataka kunifukuza. Sawa, mimi najua nyumba yenu, au sio? Sisi hatuna nyumba mjini. Nyinyi ndio wenye nyumba, nyumba zenu za ulisi. Kwa hiyo unataka kuniaga, si ndio?
Ah, umezidi usumbufu kakaangu.
Basi sawa. Mimi naenda kuchukua vitu vyangu na naondoka.
Sasa kwa nani aliyekuambia uondoke?
Ah, wewe si umeniwashia moto hapa, unanipigia kelele ya nini nini kwamba mimi niondoke, basi sawa.
Mimi sijakwambia uondoke. Vile tu nilikuwa naongea.
Ah, ila kwa hiyo kwa unasemaje?
Nilikuwa tunakukumbusha tu ukipata siku yoyote niletee.
Alafu mimi nakupenda sana.
Eh?
Mimi nakupenda. Au unasemaje? Eh? Mtoto mzuri kama wewe nashangaa unanipigia kelele hadi mimi, eh? Kijana mwenzio kweli? Hata kama una nyumba za mtu unatakiwa uangalie bwana. Kwa unafanyaje? Sina siku unafanyaje?
Sawa tu.
Kwa hiyo na mimi umeipenda, sio? Sasa kwa nini unapiga kelele wakati unajua kabisa? Yaani unajua kitu unakitaka afu bado unapiga kelele sasa ndio. Haya geto lishakuwa letu. Nalipaje tena kodi?